Ukisikia mtu ana complain, ana complain, hata ana complain anasema na district hiyo ingine tulienda, uliona vile Elder alikula Ngai mwathani. Kwani bibi yake hampikiagi? Ujue huyo mtu ako nusu. Uende kwa magoti uanze kumuombea, kwa sababu ndio tuone jambo jipya, ni lazima tuanziwe na ndani, tujaziliwe. Asiwaambie jirani, lazima tujaziliwe. Praise the name of the Lord. Watu ambao wako nusu ni watu pia ambao huwa hawarekebishwi, hawawezi kurekebishwa, na wakiitwa na wazee wa kanisa ama na viongozi warekebishwe, mtawajua tu alikuwa nusu. Unamsikianga tu akiwa huko kwa barabara akisema, ta imagine mama kĩnjĩta ma na makanjĩra atĩ matigũbatithĩria mwana nawe ndĩratũmanire ndĩrera elder ũcio erwo ũũ ajue PCEA ni yetu sisi zote kũgĩe na mwana ũngĩ na erwo nĩ mũndũ mũũgĩ gacĩra ka matu-inĩ gatihĩtũkĩire hake nja no gathiĩ matu-inĩ. Yaani ndũngĩiguo nĩ mũndũ wĩ nuthu. Njũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, wĩ nuthu kana wĩ mũihũru? Ah, lazima tujaziliwe. Praise the name of the Lord. Watu ambao wako nusu ndũngĩma correct. You cannot correct them. Si uniulizie jirani, are you correctable? Are you teachable? Are you teachable? Na watu ambao wako nusu wanaonanga makosa kila mahali. Wanaonanga makosa kila, hata kwa hii convention wameshaona makosa. Ona ni maroiga rĩu mbona wakapatia session clerk ati ndiye ataongoza. Sasa sikia vile natuongelesha kizungu mingi yaki. Wameshapata nini? Makosa. Hebu ambia jirani ĩtĩkĩra tũihũrio. Amen. Sitaki kushindilia hapo, lakini nasema ndio tupate lile jambo jipya ambalo Mungu anataka kutenda, ni lazima tujaziliwe na tuponywe. Tutingĩthiĩ twĩkare kwa andũ a Njirũ tũrĩ arwaru na tũtarĩ ihũrie. Number 3, ndio tuweze kupata hili jambo jipya ambalo Mungu anafanya, ni lazima tukuwe na kitu inaitwa restoration of purpose. Somebody say purpose. Urejesho, purpose ni nini kwa Kiswahili? Urejesho wa capacity. Purpose ni kĩ? Wa dhamana. Purpose. Gĩtũmi, let me say kwa Kikuyu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũmbe rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũrehe Njiru Parish rĩ, ni lazima kwanza turejeshewe ile purpose ndio tuweze kuona lile jambo jipya Mungu anafanya. Wakati tunanena kuhusu purpose, tunasema tunanena kuhusu nini? That all of us, sisi sote ni watu ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na sisi sote ni watu ambao tuliumbwa tukielekezwa mahali. Tutiombirwo tukage kanitha-inĩ, tugaikaraga ũguo, tukahunjĩrio, twakinya handũ tũragegio nĩ maũndũ mothe, o nginya kanua gakĩhingũra Ngai, nginya nĩkĩhingũrire. Tũtirĩ na purpose, tũtirĩ na district, hatuko kwa district, hatuko kwa kikundi yoyote, hatuna kazi yoyote katika nyumba ya Mungu. Yaani sisi ni watu ambao tuko formless. Unajua kwa youth tunasemanga form ni gani? Tunasema iko. Sasa kuna watu wengine hawananga hiyo form, wako formless. Na hiyo ndio Mungu angependa kila mmoja wetu kabla atende hili jambo jipya, lazima kila mmoja wetu arejeshwe katika kusudi lile ambalo Mungu alikuumbia. Praise the name of the Lord. Hebu niulizie jirani, wewe unakuanga na purpose? Ukiona vile amekusmailia, ujue hapo tu hutaongea. Wewe hutaongea. Kuna watu ambao tuko katika nyumba ya Mungu o kuhĩtũkia mathaa, hatuna purpose, hatuna lolote la kufanya. Na watu ambao hawana purpose ni watu very dangerous in the body of Christ. Kwa nini? Ukiangalia mtu kama Balaam katika Biblia, unakumbuka Balaam? Balaam wale wana haha kĩanda cirota. Nĩ mwamũmenya? Arĩ wa hau kĩanda cirota. Balaam kwa sababu.
Ni mtu ambaye hakukuwa na kusudi la kuishi. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kutumiwa na Balak aende akatukane na akalaani watu wa Mungu, tondu ndarĩ na purpose. Aikaraga ũguo. Sijui kama mshaikutana na watu ambao wanakaanga tu hivyo, mkikutana na wao wanakuuliza, "Ngai wathiĩ kũ?" "Ndathiĩ gĩthĩi." "Reke ngũtware gĩthĩi kĩu." Yaani huyo mtu hana purpose. Hebu niulizie jirani, wewe uko na purpose jameni? Ati akikutana na yeye, mtu akimuuliza unaenda wapi, naenda sijui wacha nikupeleke. Hawa watu ni watu dangerous kwa sababu wanaweza kutumika kama Balaam. Na ni vizuri tuombe Mungu sana ndio tuweze kuona hili jambo jipya ambalo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Ni lazima kwanza tumulilie, tumwambie Mwathani, njokeria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnyũmbe na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũndehe Njirũ. Ĩndũhera mũndũ haifai ũmwĩre tũrocokerio gĩtũmi gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya! Lazima turejeshewe our purpose. Tusitumike kama Balaam. Tusikaange hivi tu watu ambao hawana purpose. Jambo hilo lingine ambalo ni lazima kwanza lifanyike katika maisha yetu ndio tuweze kuona lile jambo jipya ambalo linafanyika ni restoration of our faith and trust in God. Kurejeshewa kwa imani yetu na tumaini letu ndani ya Mungu. Are we together? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Gucokererio, twambe tucokererio wĩtĩkio na mwĩhoko witũ he Ngai. Kwa nini Mungu akanituma na huu ujumbe? Ni kwa sababu katika nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo imani ya Wakristo inapunguka na tumaini letu katika Mungu linaenda chini, na ndiposa mnapata ni rahisi sana watu wanadanganyika kwa njia ya urahisi sana siku hizi, kwa sababu imani yetu imeenda chini. Kuna mahali ambapo na huku mnasikia especially watu wa mlima wameanza imani yao, hata kama ni Mkristo, mnasikia kuna mambo ambayo imewapata watu wanaanza kuambiwa warudi kuombea yule Mungu wa mlima Kirinyaga. Are we together? Watu wanaanza kurejeshwa katika utamaduni in the name of culture and in the name of those other things. Ni kwa nini wanadanganyika kwa urahisi? Kwa sababu imani yetu na tumaini letu ndani ya Kristo zimeenda chini. Andũ a Njirũ no mũhaka tũrũgame twĩre Mwathani atĩrĩrĩ, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera. Wakristo sio vizuri ati imani yetu iende chini, turiganĩrwo atĩ kwĩna Ngai wĩ hinya mũingĩ mũno ũtũkinyĩtie haha. To an extent hata homa ikitupata inakuwa ni ngumu kuiombea kwa sababu imani imefanya nini? Imeenda chini. Ati shetani akipata chochote kwetu ndio dumping site, na hatuwezi kuinuka tumwambie enough is enough, not in my territory, kwa sababu imani yetu imefanya nini? Imeenda chini. Unajua, siku moja nikiwa kule kwetu nyumbani, mahali ambapo nimezaliwa, na ninaponena hivyo ninajua hapa kuna watu ambao ni wa nyumbani. Nikitazama hivi ninawaona, ninaona Shiro haria, ama unafikiria siku anakukumbuka, huyo ni wa kijiji ya kwetu. Okorwo muhenagia kwao ni Muthaiga, mumenye tumĩte gĩcagi kĩmwe. Ninaona Rachel pale kwa kona. So hawa ni watu ambao tumelelewa pamoja. Rachel tulikuwa tunasoma na yeye kwa shule moja, na hawa ni watu ambao tumelelewa pamoja. Na siku moja nikiwa mwana youth, tulikuwa tunaenda kanisani kila Saturday. Saturday inaitangwa Jumamosi. Sisi wanarika ndio tulikuwa tunaenda tunaosha kanisa, tunaomba na alafu tunafanya practice ya ule wimbo tutawakilisha nao Sunday. Na mahali ambapo tulikuwa tunapitia kulikuwa na kanisa ingine ambayo ilikuwa katika hapo kanjia.
Hizi tu kanisa za Pentecostal. Na hiyo kanisa ilikuwa ni ya mbao, imejengwa na mbao. Na tukienda hivi tu Saturday moja attention yetu ikakuwa captured. Kulikuwa na mtu ambaye tulikuwa tunasikia akiomba huko. Si mnajua kanisa za kiroho wanaombaka sana. Nĩ mahoyaga me serious, nĩ tiguo? Nginya nĩ makinyaga handũ makahoya mahingĩte gũtũ kũmwe. Mũiguage ze, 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 ze. Ni kuzama. Hao watu hawananga mchezo. So attention yetu ikakuwa captured kwa sababu kuna mtu alikuwa anaomba na tukasikia kuna maneno alikuwa anarudia karibu kila Saturday tukipita hapo. So tukakuwa attentive. Tulikuwa tunasikia akiomba akisema, "Oi mwathani reba raba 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 Ngai fote. Oi mwathani raba mama mama Ngai fote. Oi cothereria mwathani Ngai fote." Hai, tukaenda kanisani Saturday ya kwanza. Saturday hii ingine tukapitia. Tukasikia ule ndugu bado ako huko, ni kama hiyo ndio ilikuwa masaa yake ya kuomba. Tukasikia mwathani oi cothereria oi Ngai fote. Oi rima mama mama Ngai fote. Haya, tukaenda kanisani. Saturday ya tatu tukashindwa kwenda kanisani. Tukasikia sasa hata anaomba anasema rima mama mama oh God 40. Tukaamua leo ndio leo. Hii 40 lazima tujue inamaanisha nini. Na kwa sababu Mungu naye ni mzuri, ile kanisa akahakikisha ilikuwa imejengwa na mbao. So we did not struggle. Tukaambiana lazima tuchungulie, ni mwe youth. Youth ni tukoragwo twi curious. So kila mtu akaenda kashimo kake. Tukachungulia hivi. Tukasikia rima mama mama mama. Tukachungulia. Tukaona ule brother ni brother. Na ni mtu ambaye tulikuwa tunajua wa kijiji ya kwetu. Siwezi kutaja kwa sababu hawa watu wa kijiji ya kwetu watamjua. Siwezi jaribu kumtaja. Tukaona huo brother ndiye anaomba. Na anaomba kama ameshika kitambulisho. Ameshika kitambulisho hivi tunaona ameenda wa fote. Woro fote. Tukaamua leo wacha wale wengine waruti ingine waende wakafanya practice na waombe waoshe kanisa. Leo lazima huyu ndugu tumgoje amalizane na hii fote, lazima atuambie inamaanisha nini. Na tukamngojea. Na ndugu mmoja ambaye alikuwa amekomaa akamuapproach. Akamuuliza, ndugu, hey, ũrĩ okuo wĩ mwega? Nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra haha na tũkaigua ũkĩhoya, tumekuwa tukisikia ukiomba. Na tumesikia ukitaja fote mara mingi, na alafu tumepita tu tukaona kama ulikuwa unaomba kama umeshika kitambulisho. Kwani shida ni gani? Akatwambia, ngũrĩra ambai mũngũrĩre gacai hote kũmũhe ũhoro ũcio. Na kũu gwitũ tũtiendaga itherũ, tũtingĩkũhe ũhoro wa ũguo, nĩ ũtũtware handũ tũikare thĩ. Are we together? Tukampeleka mahali kwa hoteli na akawekewa chai. Sasa akakunywa chai na mandazi, ndio akaanza story. Akatuambia, si mlichungulia? Tukastuka, tukamwambia tuliangalia. Mliona nimeshika kitambulisho, tukajua unajua hawa watu wa Pentecost wanaonyeshangwa na roho. Tukastuka. Mliona nimeshika kitambulisho, tukamwambia ndio. Unajua mimi nimekuwa na matatizo. Mimi mnanijua vizuri sana, kwa hii kijiji nimeokoka miaka mingi na nimetumikia Mungu miaka mingi. Lakini nilikuwa nataka kuoa. Mkiniangalia hata nyinyi mnaona umri umesonga. Na nĩ matwa mũcũthĩrĩria ona we ndũrabatara kwĩrwo mũndũ ũcio nĩ arabatara gũkorwo ahikanĩtie. Mkiniangalia mnaona umri umesonga. Na nilikuwa nataka nikuwe na bibi. He hakinya hau rĩ, mũirĩtu twarĩ nake akĩngunya akĩnjĩra, onokorwo noguo haha mwathani ca. Ĩhĩ Ngai, aca mwathani ningĩ ti ũũ tũkwendaga. Kwa sababu brother amevaa kĩgoti gĩkinyĩte haha ũguo hakuhĩ kĩhutie thĩ. Na arahoya hingĩte gũtũ z, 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 z. Ngĩmwĩra aca haha mwathani. Brother akatuambia sasa shida iko hapa. Kila msichana ambaye mimi huapproach ninampelekanga date na mnunulia hata chai na mandazi. Unajua hiyo ndio ilikuwa swagi kwetu. Kidogo kidogo ninasikia harusi ikianaunsiwa ati anaolewa na mtu mwingine. Akatuambia hata sio hiyo, ile imeniuma sana ni mwingine nilikuwa nimeenda kwao. Mandazi ile kwao nginya nĩ ndamakamire mũthenya ũcio mangai. Na tukajifunza wimbo na mama yake nginya ngĩandĩkĩra mami wao rwĩmbo aiguaga ngĩina. Alafu.
Kidogo kidogo naona wairĩtu mũtirĩ tha, mũgetĩkĩra nginya mũndũ akame kwanyu mwacoka agatigia mũkamĩra. Alafu kidogo kidogo nikasikia ati anaoleka na mtu mwingine. Na sasa nimeangalia hivi nikaona kama Mungu alisahau nilizaliwa lini. Na ndio mnaona ninaomba na kitambulisho. Ndĩramũririkania Mwathani, angĩkorwo nĩ wariganĩirwo nĩ rĩu nĩndakinyia 40. Woi ni mama mama mama, ndakinyia 40. Mwathani njiguĩra tha nĩndakinyia. Rĩu na sisi watu wa Njiru, Mwathani nĩararia na ithuĩ. Ni wapi hapo ambapo imani yako imepunguka kinya ũkirie gũkũhoya na kĩbandĩ wĩrage Mwathani nĩ 40? Ni nini hiyo ambayo umeombea muda mrefu? You are now just about to start telling God ni 40 Mwathani akanogoka. God is telling us today, hata kama ni 40, ĩndũhutĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie, hata kama ni mwaka moja ama miaka mbili, imani yetu hatutaiweka chini. Patia jirani high five, mwambie tunainua imani katika jina la Yesu. Tumekataa imani yetu kuwekwa chini. Nĩ twarega gũcambagio nĩ ndũrĩrĩ, nĩ twarega gũthekagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, tũkĩũragio Ngai witũ athire kũ. Ũmũthĩ twokire kuga tondũ nĩ convention ya mũico atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũkwambarara, nĩ tũgwĩtĩkia Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa watũmbire ena gĩtũmi igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. We don't care whether it is 40, whether it is 50. Hunjĩria jirani nuthu ndagĩka, mwĩre niĩ onokorwo nĩ ĩtano, onokorwo nĩ 50. Hubiria jirani nusu dakika, mwambie haijalishi nimeomba muda kiasi gani, haijalishi nimechekelewa muda kiasi gani, kuna Mungu ambaye ni mwenye imani yangu, na imani yangu nitainua ndani ya huyu Kristo. Tutafanya kitu ambacho mtu mmoja anaitwa Habakkuk alifanya. Biblia inasema kulikuwa na mambo mengi sana ya kuzusha imani ya Habakuku, na kulikuwa na kejeli mingi sana ambazo zingemweka huyu Habakuku chini, lakini maandiko inasema huyu Habakuku akafanya kitu ambayo ni special, akachochea imani yake, akachochea imani yake, akajitabiria na akajinenea, akasema ona angĩkorwo ciugũ cia ng'ondu no ciage ng'ondu. Somebody in Njiru Parish, you are not hearing me. Ona angĩkorwo ciugũ cia ng'ombe no ciage ng'ombe, ona angĩkorwo mĩthabibũ no yage maciaro, onokorwo mwana wakwa nĩ aciarĩire riko na agĩcambio itũũra rĩothe, onokorwo mwana wakwa nĩ aingĩrire njohi-inĩ na agĩcambio nginya district, Habakuku akainuka akasema, niĩ no ngwĩtĩkia na ndĩhoke Ngai wa ũhonokio wakwa. Ayayayayayayaya. Ah! Lazima tuchochee imani yetu, hata kama tumenenwa kwa hii muda yote ya Njiru, hata kama district wakifika kwanza wanaongeanga zetu, lazima tuchochee imani yetu na twĩre Mwathani, ona tũngĩaga maciaro, ona biacara yakwa ĩkĩgũa na mũturo wa mũico ndĩrainũkĩirie bamĩrĩ tũrarĩa na ngima, niĩ no ngũgwĩtĩkia we Ngai wa ũhonokio wakwa, tondũ rũciũ rwakwa nĩwe wĩrora naruo Mwathani. My tomorrow is in your hands. Tunakataa kuweka imani yetu chini. Praise the name of the Lord. Siupatie jirani high five, mwambie tunainua imani. Mwambie tena tunainua imani. Wacha nimalizie kwa kusema ni mambo gani ambayo, jambo la mwisho ambalo Mungu angetamani tufanye na ili tuone hili jambo jipya ni kitu ambacho kinaitwa repentance and return. Through repentance and return, kupitia kutubu na kurejea. Unajua baba yako ama mume wako ama mke wako siku ya leo akitaka kukuja na kitu kipya kwa nyumba na wewe.